Hakuna kitu kikubwa utakifanya kwenye ufalme wa Mungu kama sio mtu wa kufunga na kuomba. Nakula siku zote, Jumatatu mpaka Jumapili unabugia tu. Kila siku uko jikoni naona unaweka. Kila siku unakula, hata gari inataka service. Haleluya. Huo utumbo unatakiwa siku zingine upumzike. Sema amina. Haleluya. Lazima uwe ni mtu wa kufunga. Yesu aliagiza tufunge, tuombe. Lakini mtu anakula siku zote. Anakula siku zote. Ukimuuliza nini? Ah, mtumishi, majukumu mengi, nikifunga tu basi nitakuwa tu nimeshinda na njaa kwa sababu sipati muda wa kuomba. Eh? Kwani neno lenyewe linaita kufunga na kuomba. Kwa kama umefunga hujapata muda wa kuomba, umefunga. We vipi? Kiswahili kingi cha kujitetea. Mbona unaweza kuomba bila kufunga? Kwa nini usiweze kufunga bila kuomba? Nani kakwambia kushinda na njaa kwa ajili ya Yesu ni dhambi? Nani kakwambia? Ndio maana watu wamejaa matamaa, matamaa mengi mengi, sababu ufungi. Umejaa hayo mahasira yanafuka moshi, mahasira yamejaa mpaka nafikiri ni kiazi limekubana huko. Tatizo ufungi. Unashindwa kusamehe, tatizo ufungaji wewe. He, na anajitetea vizuri, yaani usifunge bila kuomba. He, mbona unaomba bila kufunga sasa? Kwa msaada wa Bwana. Haleluya! Yaani lazima upange siku zako kamili kwamba hizi siku mimi nitafunga. Iweje iweje? Wale watu walikuwa wanajenga mkono mmoja, mkono mmoja wamebeba silaha. Lazima kieleweke. Tunapojenga mambo ya mwili, lazima tujenge na mambo ya kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Kwa msaada wa Bwana ninaruka ukuta, ukuta unaonizuia nisimuone Yesu, naruka huo ukuta, ukuta unaokuzuia usimuone Mungu, ruka huo ukuta kwa jina la Yesu aliye hai. Ruka huo ukuta. Umebaki umesimama, umekaa hapo kwa sababu tu hujao tayari kuachilia, umekuwa ukuta. Mama wa kambo, yaani umembeba. Alinitesaga mimi sitaki hata kumsalimia, kumbe ndio ukuta wako. Mama ule wa kufikia. Yaani ndio ukuta umejenga hivyo. Una uchungu na watu, unavyoeleza utafikiri ni mwaka jana mtu kakukosea. Unauliza nini? Unasema ilikuwa mwaka 1900. Wewe ruka ukuta wa uchungu, samehe, achilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Dada mmoja mwombaji anamwomba Mungu kila siku, anakuta mwiba uondoki, anaomba mwiba uondoki. Mungu akamwonea huruma, akamletea picha ya mama wake wa kambo, jinsi anavyomchukia. Alafu alipokuwa anamchukia, Mungu akaanza kumwambia hivi, yule mama yako unayemchukia unamwita mama wa kambo, haukula chakula chake? Nilikula. Haukunywa maji yake? Nilikunywa. Yaani umejaa kuhesabu mabaya tu, mazuri uhesabu. Anasema sasa Roho wa Mungu akamkumbusha hata alipokuwa anaenda form 1, yule mama wa kambo ameendesha gari amempeleka kwanza shule. Hayo yote hakumbuki, anakumbuka tu yale mabaya. Natoka, yani yale mabaya tu yamekuwa ukuta mbele yake. Nimetumwa na Bwana nikwambie leo, sahau mabaya uliyotendewa, angalia mema yaliyoko ndani ya watu. Samehe mabaya, achilia mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Ruka huo ukuta. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekazana tu, waliniacha nilipodumbukia shimoni, waliniacha nilipotengwa, nilipopitia wakati mgumu walikuacha. Sasa unataka wadumbukie na wewe shimoni. Haleluya! Lazima uwe makini. Ukidumbukia kwenye shimo lenye matope, pambana na Mungu wako, mlilie Bwana wako akutoe. Ukishatoka, wale utawakuta pale juu watakusaidia kukunawisha mikono. Sema amina kama unaelewa. Kuna watu hawako tayari kudumbukia na wewe shimoni, ila wanabaki wanakusubiri. Maana shimo linaweza kuwa shimo kama ukiamua kutoka, lakini kama utakata tamaa kuruka huo ukuta wa shimo, linaitwa kaburi. Hakuna tofauti yoyote kati ya shimo na kaburi, ila kaburi ni shimo ambalo kuna mtu ndani yake ambaye hajatoka.
Kwa hali yoyote ulionayo kwenye maisha, ni wewe utakayeamua liwe shimo au liwe kaburi. Ukiamua kunyamaza bila kuruka ukuta, huo ugonjwa utakuwa kaburi, hiyo hali yako itakuwa kaburi. Lakini kama ukiamua kuruka ukuta, hilo lililokusudiwa kwa kaburi lako litabakia kuwa shimo, kwa jina la Yesu aliye hai, litabakia kuwa shimo, maana litakuwa halina mtu ndani yake. Kwa msaada wa Bwana utakuwa umekwisha kuruka ukuta kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, sema amen, haleluya. Nisikie vizuri, tatizo sio watu wanaokushika, tatizo sio watu wanaokufukia. Hakuna tofauti kati ya kupanda na kushika. Vyote huwa vinazikwa, lakini kile kinachoota tunasema amekipanda. Oh, yoyote anayekusudia kukuzika, amini ndani ya moyo wako kwamba amekupanda. Haleluya, kwamba amekupanda. Haleluya, haleluya, haleluya. Tatizo lako tu unachukia, oh, wamenizika, wamenizika. Hakuna, wamekupanda, wamekupanda, wamekupanda. Siku ya siku.